Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Kimya kilitokana na mpangilio tu wa maisha, lakini kama unavyojua hata hivi tulivyorudi, tumerudi kama tulivyorudi kwenye ile fight ya last time ambayo tulipigana Mbeya kudefend mkanda wa WBC. Kwa hiyo hata hivi tumerudi kupitia kampuni ya Dragon, sio HB direct, lakini sisi kama management ya Majiha, kwa hiyo tumecooperate nao kwa ajili ya hii fight. Na kimya kingi kilitokana na shida soko la mapambano. Kama tulivyokuambia, nadhani wewe ni shahidi. Majiha huwa hapigani katika level ambazo ni za kuonekana amepigana. Anapigana na mtu ambaye ni level yake, ni mshindani wake, kwa ajili ya kupa ladha mchezo wa masumbwi. Kwa hiyo tumekuwa na shida kubwa sana. Tumeapproach mabondia wengi, wengi wamekataa. Hata hili nadhani ni bondia kama wa 19. Kwa hiyo ugumu unatokana na hapo. Hicho ndio kilichotukuta.
Kwa nini mabondia wengi wanamuogopa Fadhili Majiha?
Ni kawaida tu wakiangalia fight zake, na mimi ninavyojua, yani kwa tathmini yangu kwenye huu mchezo nimeona kabisa ladha ya ngumi inapungua. Inapungua au na inavyoenda hivi itaisha, kwa sababu nilichogundua kila bondia anatafuta bondia ambaye ni mwepesi. Kwa hiyo kila ukimwangalia Majiha wanaona kabisa huyu ni tough kwa ajili ya kumaintain status zao. Kwa hiyo kile kinachotokea mnachoona sehemu nyingine na hata nchi za nje ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa.
Tarehe 31 Mfupa Sokwe anapanda kwenye ringi. Ni bondia kutoka international. Je, ni anatetea belt yake ama ikoje hii?
Ya, Majiha anatetea belt yake ya WBC. Kila kitu kipo tayari. Management tumefanya kazi yetu, promotion kwa kushirikiana nao tunafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo na Azam vile vile. Kwa kila kitu kipo under control mpaka sasa tulivyokuambia. Na litakuwa pambano, unajua kama unavyojuaga. Mara nyingi Majiha anakujaga kufuta uchafu wote unakuwaga umetokea. Kwa hiyo kama watu walilalamikiwa, waliletewa pambano la kichovu ndizi ndizi, Majiha anakuja kufuta lile. Kama watu walilalamikiwa labda walikesha mpaka asubuhi, Majiha anakuja kurekebisha vile vitu. Kwa hiyo itakuwa pambano zuri.
Watu wanajiuliza ubora utakuwa ule ule kwa Majiha, nyie kama management nini kimeongezeka? Mara mwisho watu walimuona alionyesha mchezo mzuri sana pale PTA. Kwa hiyo watu wanajiuliza, je, Majiha ni yule yule ama kuna vitu vimeongezeka?
Majiha maisha yake ni mazoezi. Kilichosababisha awe bora ni mazoezi, na ndio maisha yake. Kwa hiyo hajawahi kuacha mazoezi. Alipatwa na homa kidogo ndio sababu ya kuacha mazoezi, lakini Majiha ni yule yule. Hamna jipya zaidi. Ni yule yule Majiha. Kwa ubora inawezekana ukazidi, kwa sababu muda unavyozidi kwenda, yani Majiha kama mvinyo vile. Muda unavyozidi kwenda ndio anazidi kuwa mtamu zaidi. Kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri tu zaidi. Cha msingi ni kwamba yule anakuja kufuta consequences zozote zile zilizotokea. Kama mliona boxing ilikuwa ni mbaya, industry imeleta shida na nini, lakini kila kitu kitakuwa katika mstari ambao watu watatamani apigane kila siku. Watu wamekuwa wakipiga kelele lakini hawajui ndani, hawajui. Unajua ndani ya boxing industry kuna vimbwanga vingi sana. Lakini kimbwanga cha kwanza ni cha watu kuchagua watu wa kupigana naye. Watu wanajiuliza kwa nini Majiha anakaa muda bila kudefend. Kama watu wanachagua sasa kupigana naye na Majiha ni strong, hawamuwezi, unafikiri unafanyaje? Kwa hiyo tunachoenda sasa hivi tunaenda kufuta as a management, tunaenda kufuta rekodi zake zote at least tuweze kupanda mabondia. Maana hii tube inasababisha watu wanamuogopa sana Majiha. Kwa hiyo ile uzuri wake ndio unasababisha akose mabondia, akose mapigano, lakini haina maana Majiha anaweza kapigana hata kila baada ya miezi 2 kwa sababu kupigana kwake ni maisha yake. Kwa hiyo hivyo. Yes.
Hapa kati kumekuwa na vurugu. Kila mmoja anajiita yeye ni namba moja. Tumemsikia Hassan Mwakinyo amesema yeye namba moja. Tumemsikia watu wa Mafia Boxing Promotion wanasema Salmini Mizinga Kasim ni namba moja. Lakini wadau wengine wanaamini Fadhili Majiha ni namba moja kwa sababu ana nyota nyingi licha kuwa hajacheza muda mrefu. Imekaaje kwenye boxing reki ya nyie kama management?
Yaani angalau bondia mmoja alisema ukweli. Kuna namba moja wa kudumu. Yaani huyo anaunganisha watu wenye nyota zao zote. Kwa sababu namba moja ya Tanzania it's just not talking, yani kuongea tu, ni wewe umepata renki vipi. Sasa cha ajabu ni kitu kimoja. Kuna bondia mmoja ali provoke, ni kawaida yake kweli, ni kawaida yake kwa sababu ni maisha yake. Unajua kila bondia anajipromote anavyotaka, kwamba nyota za Majiha ni za kufungia maandazi. Leo hii yeye anajisifu namba moja kwa zile nyota. What is that? So bondia sasa inapoelekea itakuwa kama taarabu sasa. Watu hawaongei uhalisia, Wanaongea kujiproud. Sasa ndio matokeo yake wanaleta michezo ambayo inaonekana bondia haina ushindani, haina maana kama uongo, kwa sababu bondia imebaki kwenye boxing, imebaki kwenye mdomo. Kwa hili linakera sasa. As you know, Majiha sio mwongeaji. Mungu aweza akakupa vitu viwili. Yaani akupe uwezo wa kupigana, akupe na uwezo wa mdomo, hiyo hapana. Kwa hiyo Majiha akapewa uwezo wa kupigana, uwezo wa mdomo hajafanikiwa kupewa huo. Kwa hiyo wote wakiona kuna shida basi waende hata kwa kina Patrick Nyembela pale TPBRC waulize, nyewe waandishi wa habari msipate shida. Lakini huyu anasema at least Twaha kaongea kitu ambacho kimenyoka kwamba bondia wa muda mrefu ambaye amefikisha nyota ambazo hazikuwahi kufikiwa na mtu yote, Fadhili Majiha, na amesimama pale kwa muda mrefu sana. Huu mwaka unaingia wanne sasa, wanne watano sasa unaingia Majiha huyo huyo. Wewe unakuja juzi tu umekaa umepigana sijui ni nini, bora hata ndizi, nyanya sijui, watu wote wamelalamika, unaanza kutukana kwamba sijui nyota huwa hazina maana na nini. Wewe hizo nyota ndio unazojitapia sasa hivi unasema namba moja. Kwa hiyo namba moja akakupa nani? Kwa hiyo that
Nyinyi kama management mnatumia gharama, muda, nguvu kuinvest kwa Fadhili Majiha, lakini pia kwa mchezo wa boxing. Kauli ile ya Hassan Mwakinyo kuzungumza kwamba kubeza kwamba nyota za Fadhili Majiha anafungia maandazi, kwenu mmeitafsiri vipi, lakini pia mna ujumbe gani kwa bondia wenu?
Tulikubaliana kama management, coach, boxers kwamba tusimjibu sababu yule anatafuta mileage. Mileage of course anayo, lakini tulijua ni status ya kutafuta watu waweke tension kwake kwa ajili ya kumwangalia. Kwa hiyo tulijua ukiwa unamjibu basi wewe unamrahisishia kile anachokitaka. Na kwa sababu amekuwa akiyasema hayo kwa muda mrefu, hata sio kwa Majiha, hata kwa mabondia wengine, kwa Majiha. Kwa hiyo tukaona sasa mwendawazimu kakuibia nguo, afu uko unaoga wewe unatoka unamkimbiza. Kwa hiyo ni kawaida yake. Ukisema I mean fulani kaongea kitu fulani, wanaangalia na fulani kaongea kitu gani. Kwa sababu ni kawaida yake kuongea, haiwezi ikawa ni kitu cha kutisha. But kama ni mtu mpya aje aongee, yani leo hii unajua hata alivyokuja kujibu Ibra Class tukashtuka, hii kumbe Ibra anajibu. Alivyokuja au akijibu tu, hey, kumbe tu akajibu hivi. Lakini kuna mwingine akiongea saa business as usual. Huyu kawaida yake tu kuongea. Kwa hiyo as a management haitumizi, kwa sababu tuna focus na malengo yetu. Mchezo ni hobby kwetu sisi, ni nini tunasema ni passion kwetu sisi. Kwa hiyo kuna wengine wana nia nyingine. Hata Majiha ushaona anamjibu mtoto, achana na huyu anayesema. Ushaona anamjibu mtoto. Kwa hiyo kila mmoja ana malengo yake kwenye boxing industry. Iko hivyo.
Mnakuja kufungua mwaka, maanake tarehe Januari maanake ni ngumu, lakini pia ndio inaweza kutoa taswira ya 2026 kwenye mchezo wa masumbwi. Ratiba nyingi ziko za fight. Yes. Baada ya yenu tunaona kuna ratiba nyingi, kila mmoja anazungumza lake. Tutegemee uzinduzi wa namna gani 2026 ambao nyinyi mtakuja nao wa tofauti kwa kile ambacho kimefanyika 2025, nyinyi mnauanza 2026?
Tumecollaborate na kampuni mpya ambayo kampuni imechukua ujuzi kwa muda mrefu. Ni kampuni ambayo na yenyewe ina biashara yake, biashara yake kubwa, maisha yake ni ya ngumi. Kwa hiyo kitakachotokea pale kitakuwa ni kitu tofauti. Unajua mara nyingi huwa vitu vinatokea tofauti kulingana na watu tofauti. Kwa hiyo kitakachokuja ni mtu tofauti, bondia yule yule ambaye ndo ameshika nembo ya taifa. Ngumi zitakuwa ni tofauti kwa sababu hata bondia anayekuja Tanzania kupigana naye vile vile hajawahi kupigana. Kwa hiyo kutakuwa na vitu vingi tofauti kabisa, na wengine sasa wataiga kuanzia hapa. Unakumbuka tulivyoanza HB kuanza kuweka watu wengi ambao ni renki moja kwenye ulingo, wengine wakaja, na nadhani kuanzia pale ndio tulipoanza kuamsha mashetani ya boxing industry. Kwa hiyo hata hiki kinachokuja kitakuwa kitu tofauti vile vile.
Mnaama kwa kugusa wilaya.
Yes.
Mmepiga hapo TPA, sasa hivi mnakuja huku Kinondoni bila shaka, Masaki pale. Kwa nini mmeamua kuswitch?
Ladha. Ladha tu, na kwa sababu kuna sehemu kuna watu wametaka iwe hivyo. Kuna watu wametaka iwe hivyo, kwa ladha kwa kweli. Ni kutafuta ladha nyingine tofauti. Watu wasizoeleke vile. Yes.
Kambi anatoka Majiha ndio kambi anatoka Stumai Muki. Lakini kwa bahati mbaya Stumai alipoteza fight yake mbele ya Sala Alex pale Leaders Club. Stories zimekuwa nyingi sana, Stumai zinasemekana kwamba anataka rematch na vitu vingi vinazungumzwa. Unaahidi wa Tanzania tutaiona rematch ya Stumai na Sala Alex kwenye tarehe 31 pale Warehouse?
Itakuwa, tusubiri tuone kwa sababu bado haijawa katika mstari ulionyoka, lakini itakuwa. Tu ili la Stumai na Sala Alex liachwe tu kama lilivyo kwanza kwa sababu lina vitu vingi vya ndani yake, lakini revenge hawatomaliza career yao kabla ya revenge kutokea. Hiyo itakuwa.
Kwa hiyo Tanzania maana 50 kwa 50.
50-50. Kwa anything can happen. Itakuwa, lakini inavyojulikana katika kambi ile Hamnaga kushindwa ile kambi. Ile kushindwa inategemea na umeshindwaje. Hamnaga kushindwa. Na as you know, hata ile fight uliangalia, majaji walipata shida sana. Kwa hiyo kuna wengine walisema Stumai kashinda, wengine, lakini mwisho wa siku uamuzi wa majaji unakuwaga juu zaidi, ila nadhani itatokea zaidi. Na ukumbuke Stumai ametoka kwenye injury ya bega, alikuwa ametoka kufanyia operation. Kwa hiyo kulikuwa na vitu vingi sana mpaka unaona vile. Kwa hiyo haitoisha mpaka ishe. Ya, hayo ndo majibu alionao.
Siku tulimwona amepanda pia Mzaramo Dullah Mbabe alipanda na Fadhili Majiha. Watu wakajiuliza hiyo fight ya tarehe 31 Mzaramo Dullah Mbabe anacheza?
Dullah Mbabe yupo mle. Yupo Dullah Mbabe na wengine wengi tu. Yaani kwa ujumla wake ni kwamba fight itakuwa fight ya maana kwa sababu patakuwa na wakongwe, patakuwa na watu wapya. Kwa hiyo watu wasogee karibu kwa sababu kitakachotokea ni kubadilisha ladha, sio kampuni zile zile, ni vitu vingine tofauti vitakavyotokea, na mabondia watakuwa wengine kabisa watakaokuja kuongezeka, ukianzia wa nje na wa ndani na ambao hawajaonekana muda mrefu. Unajua kila shabiki ana mtu wake ambaye anadhani bila kupigana yule. As you know, hizi kelele zilikuwa nyingi sana kuhusu Majiha. Bwana, mpaka watu wanafanya fujo, atakuja mfupa wa nyani hapa atakuja nini. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo atakuwepo na waje, kwa sababu ladha itakuwa ni tofauti sana. Watakuja tu, tutaanza vitu ambavyo tutakavyovifanya pale vitakuwa ni vitu ambavyo vitakuwa ni vipya zaidi ya vile ambavyo vimezoeleka. Hiyo ndo mwisho wa maneno.
Tumeconfirm kwamba mkanda ni mmoja, yes, ambao uko tayari sasa hivi, ambao ni anao Majiha anautetea. Kuna mikanda mingine itapiganiwa ama bado process zingine zinaendelea?
Muda bado upo. Muda bado upo, alafu nitajulisha.
Imeisha, unatuambia muda bado?
Bado leo tuko tarehe leo tumeogaa mwezi, lakini muda bado upo.
Tumeugawa mwezi huu. Tumebaki siku 14.
Ni swala la siku moja, inawezekana kesho ukaambiwa tu hali kuna hiki kinachoendelea. Kwa hiyo unajua ni process eh. Kuandaa ngumi sio kitu rahisi hivyo. Na hata hii mikanda nayo ina masharti yake, ina gharama zake. Sio mtu anavishwa pale ule mkanda, sanction fee yake ni kubwa sana. Unaona, sasa mwisho wa siku bado havijawa kamili. Unaona leo mmenivamia. Yaani sikujua kama nilijua unakuja kunisalimia tu. Kwa hiyo kuna vitu vingi vilikuwa vipo katika maandalizi ya kuzungumza. Yes.
HB, mnajua process za kuleta mkanda, lakini pia mmesha mabondia pia mmesha kuchukua mkanda. Yes. Nataka unipe maoni yako kwenye hili. Kuna mikanda ya Tanzania hapa. Upo mkanda ambao ulizinduliwa juzi, mkanda wa TPBRC, yani commission ya ngumi wameandaa mkanda wao. Yes. Alafu kuna mkanda mwingine ambao unasimamiwa na legendary mwanzilishi wa ngumi za kulipwa nchini, mzee wetu mzee Mlundwa. Watu ni kama wanahisi kuna mkanda mmoja unaweza ukapotea. Wengine wanaona ni kampeni ya kuua mkanda mwingine, lakini wengine wanaosema yes, ni ushindani, mikanda iongezeke. Maoni yako yapi kama promoter ambaye unajua process za hii mikanda?
Duniani kuna WBO, WBC, WBU. Hakuna mmoja uliopoteza mwingine. Kuna watu tu wanamwaga kuropoka kwamba huu mkanda ni bora zaidi. Kwa sababu mfano WBC unaanzia rank ya chini ya A mpaka unaenda silver huko mpaka unaenda gold huko. Ushanielewa? Kwa hiyo kuwa na mikanda mingi, unajua kuna mapambano mengi yanaenda, alafu unakuta mtu anapigana, anapasuka, anashinda zaidi ya box leki, hana awadi yoyote. Hata nyumbani akija kustaafu hawezi akasema chochote. Kwa hiyo kuwa na mikanda mingi inaleta tija katika boxing industry. Lakini sasa kitu kilichopo ni kwamba hiyo mikanda inawafaidisha nini mabondia zaidi ya sifa hicho? Kwa sababu usije ukanipa medali afu ile medali nalivaa tu nitabaki na sifa moja tu. Haya, nimekatika jino umenipa medali. Kwa hiyo ni bora hii mikanda. Unajua kuna kitu ambacho mimi wanasema kwamba hivi vitu viko juu juu sana kwenye hawa washiriki. Ni bora tuanze kuheshimu sasa uumbaji wa Mungu. Mungu kampa mtu kipaji ili aonyeshe pale. Sasa unakiheshimu vipi? Hii mikanda basi iendane na thamani ya pesa, kwamba amechukua mkanda basi yule mtu muhusika yeye anachukua sanction fee, akate kiwango ampe mshindi. Huo ushindi utaanza, sio wakati unapigana unavishwa tu unaondoka unaenda nyumbani. Hii haina maana sana kwangu mimi katika boxing industry. Kwa hiyo mikanda iwe hata 100, lakini kila mkanda mtu anapopigana akimaliza kushinda, wewe mmiliki wa mkanda si unapewa sanction fee? Chukua basi kiwango, kata bwana, mshindi atakayechukua atachukua kiasi kadhaa. Last time tuliongea nadhani ilikuwa na wewe. Na hii mimi nadhani hata serikali wanaweza kaliangalia tena mara ya pili. Mabondia wetu wanaongea hatuwezi kwa sababu ni mastaa. Wana maisha magumu. Wataongea tu mtu ana maisha yake mazuri atakwambia na gari na nyumba over. Ile gari anatumia mafuta, ile nyumba alijenga wakati amepata pesa. Lakini niliwahi kusema hata wakati 5 nikasemaje? Kama wanamuziki wanapata mirabaha, wao ni kuimba, sio maanishi kwamba hawana hadhi hiyo ya kupata ile mirabaha.
Kwa nini hata hawa mabondia wanavyopigana kwenye zile show zao kwenye YouTube, kwa nini serikali isiwape mirabaha? Hii Makonda akisikia nadhani anaweza kaifanyia kazi, kwa sababu hawa watu wanapigana baada ya miaka 45 kichwa hakifanyi kazi, zile injury alizozipata kwenye ngumi anakuwa ni mzee, lakini kiwango anachokipata hakiridhishi, kwa sababu kiukweli mimi nataka nikwambie ni mabondia wachache wanalipwa milioni 20, milioni 10. Kuna mabondia wanalipwa hadi 200,000 na wanalilia. Huyu analipwa baadaye akipigana anakuja kuzeeka, huoni kama ni janga la taifa hili? Hawezi kutembea, labda akapata stroke au kafanya chochote. Basi huyu hata kama baadaye akipata stroke amezeeka, kuna mrabaha wake wa YouTube anaenda kuchota. Ni simple tu wezi. Najua wewe mwenyewe unanufaika wa YouTube, lakini mimi nataka ulipeleke kwa sababu mwisho wa siku hata hawa watu wataleta hapa, wakija sijui Azam, wakija nani, wanavyochukua zile hatimiliki, waache na percentage. Unaona ni ndogo tu, hata ukisema shilingi 10 10, lakini kwa sababu patakuwa na continuous assessment anafaidi. Leo akina Michael Jackson amekufa, watu bado wanazidi kuingiza hela. Kiwango ni just ni sheria tu kwa mendi na kupeleka sheria hiyo mabondia. Kwa sisi promoters tusifanyage kazi kwa sababu tunaingiza tumemalizana au management. Tuangalie namna gani tutatengeneza strategy. Kwa hiyo Patrick Nyembela mtu mzoefu, Makonda yuko pale mwana FA, hebu afikishieni hili. Waangalie namna bora ya kuweka mirabaha na kwa mabondia kupitia YouTube. Sawa, wengi hawajasoma. Huo ndio ukweli, mabondia wengi hawajasoma. Kasoma sana O level. Ushanielewa, knowledge hana. Lakini sasa ikiwepo sheria, sheria itamdirect kule. Kwa hiyo nilipenda katika interview zako ili nisilisahau. Huwa linaniuma sana. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha msingi.
La mwisho, juzi tulikuwa Ikulu kwenye hafla ya kuipongeza timu ya taifa. Tanzania namba moja, Daktari Samia Suluhu Hassan amefungua milango kwa wanamichezo. Ametaja pale ngumi, amesema milango iko wazi, serikali inatizama ngumi lakini pia inatoa support yako. Neno lako moja kwa rais, 2026 imeanza, unamwambiaje mama? Lakini pia nyinyi ndio mnaenda kutufungulia mwaka kwenye upande wa masumbwi.
Upande wa ngumi sisi tunajitahidi na tumetoa effort kubwa kwa sababu sisi tunatoa mpaka roho. Mabondia wanatoa mpaka roho, kufa, kupona, yani ile ni zaidi ya vita. Kwa hiyo mimi nidhani pakiwepo na arena ambayo itasababisha asama promoter. Unajua without promoters no boxing. Always wanaongeaga hivyo. Unakuta tunaenda kwenye ukumbi tu unalipa milioni 30, milioni 20. Bado hapo hujaweza kulipa mabondia. Kwa hiyo unakuta sasa hata uvivu wa kuandaa pambano unakuwa ni mgumu, lakini kama pangekuwa na arena ya serikali na gharama zile zile, mfano utakuja kuchukua hata majukwaa, jukwaa ambalo lishatengenezwa tayari labda kutoka serikalini, unaenda unalichukua, gharama zake zinakuwa juu. Kwa hiyo hatupati kile, yani bado kwenye boxing industry ni tofauti na kwenye mpira. Tuko chini kabisa, tuko chini. Tutasema mkono wa mama nini wanasema nini? Knockout ya mama, mtu anapewa kiwango, yule kapewa yule, yule opponent ujue naye kafanya kazi kapata nini. Kwa hiyo unakuta mapromota sisi ndio tunaolipa, hatuna fandi yoyote. Hakuna sehemu tunaweza kaenda tukachukua mkopo, hakuna. Kwa hiyo tuangalie huku chini, tusiangalie gorofa liko juu, tusiangalie juu ya gorofa, tuangalie huku chini, watu angalie wizara kwamba mapromota ndio wanaosimamisha. Kwa sasa watu waweze wakajua kwa sababu hawako ndani. Lakini wakiingia ndani wakatuita mapromota wote, watuambie, tuelezee changamoto zao, watatujua kwamba mwisho wa siku tunaweza tukaandaa ngumi day ile na hii boxing industry ikawa ni kubwa, kwa sababu kama una kiwango cha kutosha unaweza ukaenda sehemu ukajiazima, lakini hata hizi sanction, hizi fee zao za mamlaka husika nazo, kama anachokifanya Bakhresa, I mean, sorry Bakhresa, Azam ni pekee. Angalia hapa juzi kati alivyosizi hapa kilitokea kitu gani? Kwa hiyo wapatikane watu wa vile ambao wanaweza wakadhamini kwa kiwango, wakawadhamini mapromota, mambo yakaenda. Lakini mchezo wa boxing ni sifa kwamba umeenda juu? Hapana, haiko hivyo. Though umesogea kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine, lakini hatustahili kuwepo hapo bado kabisa, tuko chini. Mabondia wana struggle, hawapati fight, na kwa sababu platform ni ndogo, that it is. Kwa hiyo kwenye upande huu wizara ya michezo, kwenye mpira pasha komaa kule, waje huku. Kama alivyosema bondia wako, anamwambia huyu anawakilisha nchi yuko peke yake, wale wanawakilisha nchi wako 22. Unaona, kwa hiyo you can see. Kwa hiyo iko hivyo. Mimi huwa napendaga kuongea vitu vingi kwa sababu napenda mchezo wa ngumi kuliko mchezo wote ule. Kwa hiyo kwa mchezo wa ngumi hakuna investment yoyote ya maana iliyofanyika. Imefanyika juu juu kisiasa, lakini haijafanyika. Inachotakiwa ifanyike, ifanyike, serikali iweke mkono kama alivyosema watajenga arena, tusubiri hiyo arena. Nadhani itakuwa ni furaha ya kwanza kwa mapromota.
Kwamba tutakuwa tumepunguza kiwango, lakini kutokea hapo pawe na fund. Hata kama sio kwa ajili yani, pawe na fund kwa ajili ya promoters ambao wanaweza wakachukua fund wakaandaa. Unaona mapromota wengi wanaingia wanatoka warudi, wanaingia wanatoka wanarudi, hawapati faida. Hawapati faida. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo wakisha invest kule lazima yani hii itakuwa ni industry nzima imesimama.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.